Ni kwa sababu ni protocol lazima ziwepo katika kila semester, kila lebo lazima waweze kuangalia. Umeelewa? Kitu gani kinaingia, anauza kiasi gani. Hizo ndio challenge ambazo tunazipata. Lakini uzuri ni kwamba sisi tunawekaga black and white kwa wasanii wetu. Wanaweza kuona kitu gani wameingiza na kunakuwa na mikataba ya kuweza kukubaliana baina ya msanii na lebo. Challenges ziko nyingi.
Haya, Rick, tutarudi tena kwako maswali mawili. Tuende kwa Armando kutoka Bongo 5 na wenyewe pia wako hapa. Kaka, hapa ni nyumbani, kaa kwa amani, sogea mwisho hapo kidogo, jiachie, relax.
Huko. Sogea huko eh?
Wa kaka, yani hapa ni nyumbani, jisikie uko huru kabisa.
Sawa. Sawa.
Karibu King Kiba anakusikiliza.
Sawa, asante sana Mila. Lakini pia nimpongeze Ali. Nimpongeze sana Ali. Of course tumeshuhudia show zake nyingi sana ambazo anazifanya na sisi tunategemea classic kwa sababu ni mzoefu, amefanya kazi kwa muda mrefu, amepanda majukwaa mengi. Kwa maana yake ni kwamba Zanzibar tunaenda kushuhudia show, sio tu show, lakini kwa sababu miaka 20 maana yake tunaenda kushuhudia show ambayo ina hadhi ya VIP na level ya Alikiba. Swali langu kwa Ali, anarudi Zanzibar. Last time wakati ameenda Zanzibar kulikuwa na Trace. Understand eh? Na moja ya issue ambayo imetokea Trace, Alikiba alikuwa kwenye orodha ya wasanii ambao wataperform Trace. Lakini ghafla siku ya show, na of course alikuwa Zanzibar pale, hatukumuona akiperform. Lakini taarifa ambazo zipo, kila mtu alikuwa anasema ya kwake. Alikiba kuna vitu havijakaa sawa, kwa hiyo hajaridhika na vitu, treatment za Trace na nini, unajua zile, kila mtu anazungumza la kwake. Lakini kwa sababu tuko na Ali, na of course Alikiba unavyomjua sio mtu wa kuzungumza kirahisi. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kupata taarifa rasmi kwa nini Ali aliondoka kwenye show ya Trace, na ile show ilitangazwa, maana yake ilikuwa inajulikana dunia nzima. Watu walikuwa wengi pale sana ambao walikuwa wanajua Alikiba ataperform.
Kwa hiyo swali nini?
My question is, nini ambacho kilitokea Ali kwenye tukio la Trace haukuperform na hukutoa taarifa yoyote kama msanii labda kupitia lebo yako?
King.
Mawazo yangu yote kila mtu ame understand kilichotokea Zanzibar kipindi kile cha tuzo za Trace. Mimi nitasema ukweli, sitoficha, ili watu waelewe kwa sababu gani sija perform. Makubaliano yetu mimi niweze kuperform live band kwa sababu nakuwa naboeka nikiperform na playback na nakuwa sielewi nifanye nini. Umeelewa? Na Trace ni tuzo kubwa sana vile vile, lakini brand ya Trace ni kubwa sana. Inatakiwa iwe na hadhi hiyo ya performance za live, kwa sababu ndio tunakotakiwa kuelekea na kufanya hivyo vitu. Playback it's just entertainment katika club. Tunaweza tukafanya katika club una entertain watu through playback. Kilichotokea pale sikupendezwa nacho. Nilitakiwa niimbe live, wakatoa order ili tuwape mwongozo jinsi gani wapige hiyo live. Tukatengeneza tracks ambazo zinaweza zikawalidi wanamuziki ambao watatupigia sisi hiyo siku, ambao walikuwa composer. Tukapeleka hiyo track wafanyie mazoezi katika hiyo track, and then siku chache tutakapokwenda pale tutafanya rehearsal. Tulivyowatumia wakasema hii iko sawa, tutaifanyia kazi. Na kweli wakaifanyia kazi. Lakini nafika pale katika hoteli nikaambiwa ratiba yangu ya kwenda kufanya mazoezi itakuwa in 3, no, itakuwa kesho. Lakini hiyo kesho baada ya kwenda kula chakula nikaambiwa, bwana, muda wako wa mazoezi uko sasa hivi 3 hours later, nenda ukafanye mazoezi, sababu nilifika before.
Siku ya show hiyo?
Hapana, ilikuwa nyuma before, kabla ya show. Umeelewa? Nikasema basi sawa, malize kula hapa twende na mazoezi. Baada ya kufika kule kwenye mazoezi walifurahi sana kuniona. Kulikuwa kuna wale watoto kutoka Rwanda.
Yes.
Wakasema tulikuwa tunakusubiri muda mrefu kwa sababu tunajua tunakwenda kupatia. Sawa, nikazungumza nao, lakini challenge ilikuwa ni mic. Tuna set mic kidogo pale tufanye mazoezi na wao. Walikuwa tayari walishajipanga na walikuwa wananisubiri.
I have seen it. Simu inapigwa, napokea mtu simu kwamba wakati tuna set mic, kwa fikra zangu tu fupi na mawazo yangu mafupi, yule mtu aliquit pale akasema bwana, hatufanyi live na wewe pale. Maana nilipopokea simu ndo akasema tufanye live na wewe. Na vitu vingi ambavyo niliviona vinaendelea havikuwa vizuri, havikuwa organized kama Trace wangetaka kuorganize. Nadhani ile issue hawaja organize Trace. Ile issue haijaorganiziwa na Trace. Trace wamealikwa tu kuja kufanya shughuli yao na kwa sababu kuna watu walikuwa walipewa majukumu pale. Kuna watu walipewa majukumu pale na walikuwa na radio calls, wanakuwa wana handle vitu vingi pale. Hata katika upande wa sound check walikuwepo. Ukiwauliza wasanii wengine watawaambia ni wakina nani walikuwepo pale. And it was like kama kamtego fulani hivi ambao panya yenyewe hajanasa. Sio, umeelewa?
Ukachimba.
So nikaona huu upuzi mimi hamwezi kuniingiza katika hili jambo, kwa sababu naelewa Trace ni brand kubwa, wangeleta watu wao pale kusimamia lile jambo, ingeenda kama wanavyofanyaga Trace, ila ile organization haikuwa ya Trace.
Okay, bila shaka Armando, umeridhika na jibu ambalo limetoka kwa President. Time hatuna, muda hatuna. Nitamani tuulize maswali mengi. Kwa hiyo niwashukuru sana, na kama kutakuwa kuna maswali mengine basi tutaangalia time ya President hapo nje. Asanteni sana, karibuni Crown Media. Tutakutana Zanzibar. Msiache kuja Zanzibar wazee.
Tutakuja.
Lazima.
Msiache kuja.
Ametualika mfalme, tualike.
Mwaliko lazima mtapata bila shaka.
Wewe mwanahabari mpaka waliko, ndio maana nakwambia Ignite wa nini bwana?
Ama
Wewe changamsha huko kwako.
Mambo mengine ni private. Mambo mengine ni private.
We'll be there.
Haya, okay, utaratibu unaendelea.
Sawa, tunashukuru.
Omi, tumeongea sana, gusa chapa kidogo alafu nitaomba wengine.